Aisee, duniani kuna mambo mwe. Eti anajifanya anazuga, eti anazuga. Unazuga? Ngoti unazuga? Sinaongea na wewe Zenga au naongea na nani hapa?
Kusuka nani? Kusuka nini?
Unazuga, unajifanya kama eti ndo unazuga unaanika nguo. Hiyo nguo inakuhusu hiyo, ni ya mtoto wako.
Tena kelele.
Kumbe unapenda haya.
Mimi hayo maswala mimi simo mimi.
Au mbona unaangalia?
Hayo maswala mimi simo. Tena taratibu.
Mbona nimekuona hapa unaangalia angalia?
Unapoongea na mumeo na nisamu, ulimi wewe laini. Tafadhali sana.
Ulimi wa laini? Aha. Unapenda?
Mimi nimesema hayo mambo simo.
Tena. Tena nasemaje?
Mambo gani? Usimwangalie mtu.
Kwani huu unamwangalia?
Mimi hayo simo mimi.
Aumo?
Mimi simo kabisa.
Tena mwanaume nakuambia kabisa. Unapenda michepuko eti? Sasa kwa taarifa yako, mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye michepuko.
Kufanyaje?
Sijaziandika. Mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye michepuko duniani kama ulikuwa hujui. Unapenda kuchepuka? Ngote unapenda kuchepuka?
Halo, taratibu.
Ngote unapenda kuchepuka?
Nasema hivi taratibu.
Nikianza kuchepuka mimi usije ukanishangaa. Umesikia wewe mwanaume? Tena nakuheshimu sana. Unajifanya tu unaanua tu nazugo unaanua shati la mtoto wa watu. Ni mtoto wako yule mpaka unaanua shati.
Kwa niache tu hata kama nisiangalie.
Kwa uangalie kwa sababu kwa nini usiangalie ya kwangu?
Nisiangalie kama limekauka.
Kwa nini usiangalie ya kwangu?
Mimi siangaliaje hayo mimi.
Kwa ulichokuwa unaangalia hapa nini?
Kwa simu wewe hujaangalia hapa, hujaangalia hapa. Akipita mtu muangalie.
Mwanaume. Mwanaume tafadhali. Tena nasema mume wangu nakuheshimu tena nakupenda sana. Tafadhali, tafadhali. Tena tafadhali, narudia tena tafadhali. Michepuko, mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye michepuko. Uendelee nasikia hivi.
Kelele huko. Weka ngongo pakaje unamfakana. Wala. Mwanaume siongea na nakoroma. Utakuwa msikiliza sana. Bloody fool. Mistake. Congratulations. Mimi naongea na unaongea. Una maana gani? Kwa humu ndani hamna mwanaume. Filigisi.
Wazima. Wiki ijayo nadhani. Haya bwana, poa. Ya, poa. Vipi jirani?
Safi vipi?
Safi.
Safi, mambo vipi?
Poa.
Si.
Unafanya nini hapa?
Yaani jirani nimepata bonge la dili. Nimepata ishi moja kali. Kuna mtu anataka kununua miti yangu yote.
Jirani, milioni 50, 250 hapa.
Tena zaidi.
Kweli jirani.
Hapa watu walikuwa wananikeka, nasema unapanda miti baada ya kupanda migomba.
Ndio maana uko hapa.
Mimi nikasema napanda miti na migomba. Unaona?
Milioni 50 hapa.
Tena zaidi.
Niambie.
Unapiga 50 tu na zaidi. Hapa bonge la mihela hapa.
Kweli jirani.
Hivi yani nani nilikuwa nasema nani yani nani Yaani wakati tulipohamia pale, yani toka nimehamia mwenzako, yaani najikuta pressure hazieleweki, si zinashuka, si zinapanda, si hamna.
Jirani. Vipi una BP jirani? Nini jirani?
Yaani tatizo lake kubwa ni kwamba kila nikikuona tu si hapa
Jirani, si una mke wewe?
sielewi. Mke ninaye, lakini unajua matumiko
Hapana jirani, mimi namuogopa Matumaini, ni mkorofi kweli.
nani Matumaini ana mkwala yule, anapigaga mikwala, hana lolote, mkwala tu.
Matumaini. Hapana. Anaongea.
Sikiliza jirani, sasa hizi milioni 50 hutaki kutumia wote basi.
Jirani. Hapana, hizo hela utumie na mke wako.
Sikiliza, mke wangu ni mke wangu, haki zake zote tapata, lakini kwani tajua nimepata milioni 50, nakupa siri wewe.
Hapana jirani.
Sikiliza, nyingine hizi najengea nyumba ya kukaa na Matumaini, nyingine namjenga kisiri ya kwako.
Hamna jirani, ngoja mimi niende. Nimetoka hapa kuna rafiki yangu alikuwa anaumwa.
Alikuwa naumwa.
Rafiki yangu hapa.
Pole sana. Yaani tatizo lake hata Matumaini mwenyewe kuelewa, nimepata unajua, si nililewa, ilikuwa usiku.
Hamna jirani.
Kwa nilioa haraka haraka nikapata naye usiku usiku. Lakini ukisimamisha hapo wewe, sasa wewe naye hapa wewe unalipa bwana.
Jirani, baadaye basi. Baadaye.
Sasa na wewe unaniacha kapu kapu sasa na wewe inaelewana.
Jirani, tutaongea.
Basi sichakachua hata kidogo hapa kwenye chapu na wewe.
Hapana jirani.
Acha wewe. Mama. Utakosa kuingia kwenye laini kwenye milioni 50. Kweli dunia hii asake ulisi ufalme wa Mungu, huyo sio binadamu. Lazima na roho yajiwe, kama sio yajiwe ya nyani, lakini ya binadamu kabisa. Subutu. Hivyo. Lakini katika hizi hela zingine tafanyia maendeleo, zingine naposesha moyo. Lakini kwa sina akili. Haya maisha bwana, kuna mwanzo kuna mwisho. Kama bwana wewe. Yaani mimi ulivyoonekana na kuliweka jambo letu safi, umenifanya na mimi nibadilike, yani nimejisikia amani sana katika mambo mengi, ila nikuswalike kitu hiki.
Kweli. Niulize mpenzi wangu.
Hivi wewe ilikuwa kuwaje mpaka ukaja kijijini huku mpaka umekuja uko tofauti na wengine wote?
Mi sio mtu wa hapa, mi mtu wa Dar.
Dar es Salaam?
Kule niliondoka kwa maanake nilikuwa na kesi.
Kwani
Mimi nilikuwa na mume wangu, baadaye nikaja nikamfumania, nikampiga na chupa akawa amekufa. Kwa hiyo nikakimbilia huku.
yani kumbe hilo tukio mimi
Nini?
hilo tukio lisingekuwepo ningekumisi, ningekukosa.
Kweli. Na hata hili jina ninalotumia.
Yaani kila kitu bwana usione kibaya kina faida upande wa pili. Nimetala.
Haya bwana. Mimi naitwa Vanessa.
Unatumia Vanessa ndio jina la kuitwa eti.
Kitu yetu. Sio epi.
Ala, kwa huku tunaendelea na eti.
Tunajua kesi tena.
Kwa sababu ya kuficha mazingira.
Naogopa. Hata hivyo nina mpango wa kurudi. Manake huku nimekaa sana miaka 5.
Utarudi tena. We, uogopi mkono wa polisi?
Hauwezi kwa sababu ni miaka mingi, 5 tangia nimeondoka kule. Hata hivyo na kesi ishaisha.
Kweli. Sasa kuna haja gani ya kurudi wakati mambo ndio yamekaa sawa saa hizi? Wewe kwa kuwa mzoefu umefanya na biashara, sio si ndio ulivyosema? Hii hela nitakayopata ambayo tayari nishapata nusu, bado nusu.
Ila jitahidi.
Nataka sikiliza sasa. Wewe kwa kutumia uzoefu tufanye biashara kubwa kubwa kimya kimya, na huko Matumaini nampa mambo yake, naye ana balance balance naye huko huko asijue mambo. Nataka ili hela isipotelee ovyo ovyo, tufanye biashara vizuri. Mimi nataka nikukamate sasa upendeze, sio umeanza kung'aa zaidi.
Usijali, ila uangalie, si unajua mimi nina mume Kinyambe.
Sasa na wewe Kinyambi. Hivi wewe mwangalia mtu mwenye alipo. Kinyambi. Kinyambi kweli wako kupotezea muda. Kinyambi sisi klepa tu ile.
Hamna namleta, si unajua bibi yangu.
Sasa sikiliza, huu moyo tofauti na moyo mwingine. Kinyambi mimi hapa sasa tufanyeje? Kuwa na sasa Kinyambi mimi Kinyambi anakiangia shilingi ngapi? Kwa sitoke kwangu sije hapa tena kwa Kinyambi.
Lakini sina mimi na hela zangu.
Achana na Kinyambi bwana. Mambo ya Kinyambi nani? Sasa na nifanye nataka kukusurprise. Wewe fumba macho. Fumba. Fumba sasa nyanyuka taratibu. Na hela sisi tende tembea taratibu. Kwa boss kama mambo ni harusi mabibi harusi.
Mbona uko peke yako huku unatafuta nini?
Tena kaa huko, kaa huko huko wewe nyoka.
Unatafuta nyoka?
Nyoka, nilikuwa nimesimama hapo.
Ehe.
Wala nisimama hapo naangalia shamba.
Eh.
Nikashangaa nyoka. Sasa nichukue fimbo nakuta sioni tena. Sasa sijui kalala humu kambari.
Hey. Nyoka katoka wapi tena?
Nilikuwa nakuja hapa.
Sasa wewe unatafuta nini kwenye mashamba ya watu?
We kambari, sikiliza, nilikuwa na nani hapo, nimesimama hapo naangalia shamba. Unaona?
Shamba.
Nimeangalia shamba hili.
Sasa unaangalia shamba ambalo sio la kwako, la
Si ndio nilikuwa naangalia shamba lile, ni mpango wa kutaka kununua mradi wetu ule tunataka kuweka. Ndio nikaliangalia vizuri kwanza.
Ah. Ah. Hey.
Sasa wewe unataka nyoka na sumu. Sio mchezo.
Eh. Sasa hiyo nyoka gani? Joki tumbi au nani joki futu?
Sijui kitumbi, sijui kifutu, sijui mbindi pindi, sijui chatu, sijui. Na tabia ya nyoka inaweza kalala humu au kwenye majani, kwenye mgomba kule.
Sasa ina maana eh. Eh.
Kwa ikawa shida, sogea kaa mbali kidogo.
Ah.
Kwanza kaleti nani?
Eh.
Kaleti sengo.
Natwali sengo. Hey.
Lete fanya upesi.
Angalia hapo kidogo kwanza na hapo.
Sasa ndio atakung'ata.
Eh?
Naye huyu
Kwa sasa hii sengo unafyeka vya nini wakati sio shamba lako?
tumepewa uhuru, mimi niko free. Kwamba kama unataka kuchukua ndizi chukua, nana matatizo yake anachotaka hela.
Ameturuhusu.
Kwa hiyo niko free.
Ah. Hey, hapo sawa.
Unaona? Sasa wewe kalete sengo.
Ngoja sasa ngatwali sengo ule.
Sengo, kalete sengo, kalete.
Huyu kumbe ananitania mimi. Ananidanganya mimi huyu.
Fanya upesi.
Anijui kunidanganya mimi, ananidanganya. Ataipata pata fresh. Anijui kwamba mimi Shaolin Temple. Sasa hasira za huku zinamuishia.
Fanya upesi.
Ananidanganya mimi.
Ningetimbika hapa. Sijui ningefanyaje hapa. We nani? Basi we iache nyoka mwenyewe huyo. Kwani ndio apendi, anapenda kufariki nyoka eh? Ametimua kumbe alikuwa kwenye migomba bwana. Kachomoka sipidi kushuka kule chini.
Wewe umemwona? Unanidanganya mimi. Kwani umenidanganya kwamba Senga yuko na mwanamke?
Sasa kudanganya alikuwa naye.
Kwani umenidanganya kwamba Senga yuko na mwanamke, kumbe yuko peke yake? Ngutu unanidanganya.
Tulia watu nikwambie.
We wacha nani we?
Alikuwa na Vanessa. Alikuwa na
Hujajua kama mimi
We
Vanessa.
Shaolin Temple?
waachilia.
Ngoja.
Mama!
Hujajua kama mimi
Utaua.
Kuna Vanessa Matumaini.
Wacha we utaua.
Senga nisaidie.
sasa nakwambia ni nani?
Utaua Matumaini, wacha.
Senga nisaidie.
We Matumaini utaua.
Sasa niache huko.
Matumaini, punguza jaziba we.
Sogea.
Nimeakusha wako na Vanessa Matumaini. Aya.
Utaua. We mke wangu wacha.
We.
Alikuwa na Vanessa.
Sogea, sogea.
Utaua. Utaua we. Oho.
Ngoja, hujajua kama mimi nimesomea Shaolin Temple?
Utaua we, mwache.
Hujajua kama mimi nimesomea Shaolin Temple.
Utaua
Alikuwa na Vanessa.
Utaua bwana.
Senga alikuwa na Vanessa.
Wewe mke wangu, una hasira gani?
Senga alikuwa na Vanessa.
Ngute hivi.
Matumaini. Wewe. Oh.
Senga nisaidie.
Matatizo gani sasa? Wacha wewe Matumaini.
Nani wa Senga nisaidie.
Ai.
Ngute.
Wewe, jasiba gani hizo? Wewe, hebu kimbia mara moja utoka hapo.
Nisaidie basi Senga.
Alafu
Wewe Matumaini. Oh. Hapa potea.
tena ningemuua huyu.
Potea.
Ngute tena ningemuua. Ngute tena ningemuua. Asa.
Hambafu. Mmekoma. Ndio msiji umbea umbea. Una kwa kimbea, unatoka Mbeya wewe.
Wewe.
Eh?
Wewe.
Ndio ukome. Nakuaminia mke wangu. Nakuaminia sana.
Na wewe kwa nini? Wewe njoo hapa, aliyekuambia umsaidie ni nani?
Na nani naamini kwa
Njoo, aliyekuambia umsaidie ni nani? Hiyo ndo dawa ya umbea. Anataka tuachane mimi na mume wangu. Alafu ili anioe. Jana ume gani lirefu kama ngongoti mimi nilipelekewa. Pumbavu. Oh, ngo. Senga yuko na mwanamke mwingine. Wakati mimi naenda namkuta yuko peke yake. Anakamata nyoka. Pumbavu kabisa, ndio dawa ya wambea. Na nimemkaba kweli. Matumaini unaniua. Matumaini na roba ya hatari. Wanadhaniki kama watu wafupi eti hawatujui chochote. Nimemrukia kama chui. Koni Matumaini utaniua. Matumaini utaniua. Nimempa za Shaolin Temple.
Sema safari hii sawa, unianzishe shule sawa.
Basi sawa, inabidi mwakani uanze.
Ningefaulu tu unifungulie shaini ya kushona viatu
Haya mme wangu.
sawa baby. Mwanaume ulipata mi si mstaarabu eti.
Kweli ndio maana nakupenda mme wangu. Vipi sasa? Tunakula nini leo?
Mlenda basi, pika mlenda. Mlenda na nani? Na dona si utaenda kusaga dona eti.
Itabidi tufanye hivyo.
Mimi napenda dona sana. Alafu unaniuzi mimi kukataa dona wewe.
Hamna, mimi napenda sembe, unapenda dona.
Sasa unapika nini kwani?
Basi
Mchicha na ubwabwa. Salama jirani mzima.
Mzima tu.
Apika kapina tena.
Jirani.
Sasa jamani, mbona ipo tena?
Ah. Nini?
Nini?
Wenzenu vitu kama hivi nakuwa ndani, sio hapa barabara sarani.
Nini?
Sio vizuri.
Wewe ndio unatupangia sisi.
Sio maana hiyo kwamba nawapangia. Oh, sio kwamba nawapangia, yani kwamba
Ah.
oh. Na wewe Matumaini bwana, niko jirani tu hapa hapa. Hapa hapa jirani, dakika chache tunakuja.
Yuko kwetu hapa, tumeandika mkeka yuko hapa.
Hapa dawa yake kusima kabisa.
Anasumbua. Kwenye chumba changu yuko.
Hapa dawa yake kunisimia.
Ah. Unazimia? We.
Sasa nilikuwa nasema hizi ndizi hizi
Oh. Eh.
Hey.
na hizi hapa mpunguze, sio kama nene kwa kitaalamu kuliko mmejaza hivi.
Hey.
Ah ah.
Eti unajifanya umechange motion.
Malizia video. We.
Unajifanya kuchange motion eh?
We mke wangu wa huyu.
Tatizo gani hapa?
Eti amenikuta nimekaa na mchumba wangu eti mmelala kufanya kinini hapa nje sijui nini na nini.
Mimi niliwaambia kwa uzuri kabisa.
Kwa uzuri aliyekwambia ukae hapo nani?
Kulala lala nje. Mimi nimekaa, wenyewe nimekuta wamelaliana hivi. Hivi.
Alafu unamlalia kabisa.
Jamani, sasa sina
Wewe.
Unamlalia kabisa na kuuliza.
natoa mfano.
Hivi unakumbuka kichapo nilichompa kabla basi?
Ah.
Juzi unakumbuka juzi nilipompa
Sasa
Wewe mke
kichapo kabla?
mimi nilikuwa nakuelekeza kwa mfano.
nenda ndani.
Ngute unakumbuka?
Nani sawa?
Kile kichapo kitakurudia.
Sasa safari.
Upike sawa?
Alafu hapa mimi nahisi kuna kitu kinachoendelea hapa.
Wanaendelea.
Inawezekana kabla alichoniambia juzi ni kweli. Hao watakuwa kuna kitu kinachoendelea kati yao.
Mi simo kabisa, simo.
We. Mnaendelea eti.
Simo mi kabisa.
Ha. Anaendelea.
Hey.
Mi simo kabisa mimi.
Wewe kama unataka mapozi, kwa nini mapozi usikae hapa?
Ah, wewe, kumbe naendelea kumbe. We. Ha.
Kama unataka mapozi, si tukae na mimi.
Ha.
Wenzio wanakaa wanapunga upepo, unafuatilia fuatilia ndoa za watu.
Sasa tunakuwa yale yale kama nilikuwa nawakataza wenzangu.
Aye. Ah, we. We. We.
Emwa.
Sasa hiyo ni roba hiyo.
Hapo na sio roba.
Hiyo nakupiga roba sio nani
Hapa si ndio
We.
kwa kweli.
safi hapa.
We.
Sikiliza, niliwakataza wenzangu na wewe tena hayo hayo.
Ah, hebu we.
Sio vizuri, inatakiwa ndani.
We. We. We.
Unaona? Sio vizuri bwana.
Tena wewe.
Ha.
Wewe jirani.
Unaweza kusababisha
Ndawapangishia.
Alafu na wewe kama pompompo na unaona kabisa mwenzio anakaa anamsogelea sogelea mke wako.
mtafaruku. Si ndio nashangaa?
Alafu unakaa kimya tunawacha tu kwa sababu gani?
Ndio nashangaa na mimi.
Ina maana nimekosea jirani eti.
Mwambie kabisa, mwambie. Mwambie nani?
Wewe njoo hapo.
Ha.
Ndio nasema
Ehe.
Wewe Kinyambe,
mwambie.
Ehe.
We.
huyu hapa naita anatembea na mke wako huyu.
Ha.
Ha.
Kwani kwangu kutembea kuna tatizo gani?
Atembea mke wangu.
Anatembea kabisa na mke wako huyu.
Tunaongozana.
Wewe unaenda naye sokoni eti.
Kuna tatizo gani?
Hey.
Ah.
Kwenda sokoni, kwenda kutembea kule kote kuna wasiwasi gani?
Aise. Hey.
Ndio maana nataka mboga mbaya.
Huyu kweli mtambo, twende mume wangu.
Wewe.
Yaani mimi nakwambia masuala ya maana kwamba mume wangu anatembea na mke wako, wewe unaanza kusema tena habari za upompompo.
Mbona nashangaa unaongea
Wewe kweli pungu.
Ndio maana ah.
Wewe kweli mtambo kabisa.
Wewe.
Twende mume wangu.
Hata kama wanaendaga sokoni ndio tutajua tu. Eh. Ha. Mkangu. Nakuja nije nikuelewesha kusema wewe mnataka sokoni. Na jirani mnataka sokoni. Ngoja sasa. Mimi ndio mwenyewe. Sasa nije na mpini huyu nimpate huko kwa mtu. Nimkute mtu huko na mpini. Tabia ya kuendelea na mke wangu. Naendelea na mke wangu alafu. Ila nikute mmefunga mlango, manake mtandamanisha sana. Wewe, kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi gani eti?
mimi nafanya biashara.
Ha. Yaani kama wewe unafanya biashara kama wewe.
Biashara.
Kama wewe unafanya biashara kama wewe kweli? Achelewa kupika mwanamke wewe, achelewa kupika. Kwanza unafanya biashara gani?
Nauza ndizi.
Ha.
Kwa jumla anapeleka Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ah, ye. Ah, siwezi kubali wewe, siwezi kubali. Unafika Dar es Salaam wewe.
Dar es Salaam.
Ah, mbona
Tena imeanza juzi juzi hapo.
eti unafika Kariakoo. Unafika Kariakoo kweli?
Nimefika kali yako nina napotea bana. Kali yako na mzoefu sasa hivi.
Hivi Kariakoo ni Dar es Salaam Kariakoo.
Sasa hizi sasa.
Salama vipi hali?
Salama. Kinyambe, chakula tayari.
Hata tayari. Tayari chakula. Vyakula vilimo pamoto. Naonea huruma mimi watu wenye njaa, naonea huruma. Yaani naenda kupiga amsha amsha msosi. Ana huruma mke wangu. Kwenye nani angepika tu chakula?
Afu mzuri.
Kenya. Ah?
Mzuri.
Ah?
Bonge la mwanamke mzuri sana.
Ah, we. We mke wako leo mzuri. Eh?
Wa kwangu?
Ah.
Naye mzuri. Na kwako mzuri.
Ah, we.
Wote wazuri wote.
We. Unapenda mke wangu?
Wa kwako?
Eh?
Mke wako sio sana.
Ah, we unasema mzuri, unasema sio sana. Linoko hili ni jinga ni jinga. Ah, we sipendagi mimi.
Sasa nisimpende kwani ameniuzi? Tumekorofishana.
Ah, unasema mzuri.
Aliwanitukana hajawahi. Kwani nisimpende?
Unasema mzuri.
Niko fresh.
Yaani uko bomba.
Mzuri mke wangu. Unasema unamtukana mke wangu unasema mzuri vipi? Ah? Unatukana mimi mke wangu mimi unasema mimi mzuri mke wangu mimi kweli. Unatukana mimi nadhani nzuri. Majirani. Hamna majirani. Watu wako shambani eti. Eh? Nataka niite hata majirani watushauri.
Sasa kinachokufanya uchanganyikane hicho nini?
Ah?
Uko salama?
Unaovyo huwezi kusema mke wangu mzuri, huwezi kusema mzuri mke wangu. Sasa mimi mzuri mke wangu mimi anatukana mzuri mke wangu hivi. Nisaidie kutafuta mawe.
Nikusaidie. Ah.
Unataka tena kwa mke wangu, anataka mke wangu.
Hapa sina wasiwasi mama.
Ameenda.
Matumaini. Kashaondoka toka kama lisalisima hapo, sio hajui kutunza muda na kaa huko anatia maporojo na wenzake. Wewe toka hapa ana mpangilio na ratiba.
Kweli.
Matumaini. Yaani wala sio kumjali wala kumuogopa
Mimi nilijua yupo.
Matumaini bwana. Sisi cha kufanya hapa ni kuwabana matumiko. Unaona? Wewe unambana matumiko Kinyambi na mimi nambana matumiko Matumaini. Alafu tunajiachia kwa raha zetu.
Basi tupange siku.
Siku. Sasa cha kufanya hivi, tufanye timing, tusiseme siku fulani wala siku fulani. Tunapoona hapa panafaa, kama kawaida tunapeana signal. Tukiona hapa pako fiti, ambaye liwashe na mimi naliwasha, halafu kama kawaida.
Zile Sikiliza, lini sasa tufanye?
Hiyo tusipange. Sisi tunakaa jirani wote, tunaangalia sasa hapa leo wote wapo. Naangalia haya mabwege haya yapo yote hapo tunaangalia na alafu na Tumaini nini?
Basi.
Tumaini Matumaini maisha ya kisipaya deti.
Mimi mwenyewe Kinyambe sina amrisha tu kwanza, nimemchoka kweli.
Nianze kuhangaika ni.
Kila kitu nimhudumie mwenyewe, nimemchoka.
Yaani Kinyambi bado kumvalisha pempasi tu.
Tumwache.
Sasa na mimi huyu mwenye Matumaini kae kisipaya deti. Sasa nianze kuhangaika naye kama kawaida yetu.
Kama kawaida yetu.
Unajua hapa hapa tupakite wote wapo.
Unasemaje? Unasemaje?
Mama. Mama yangu wewe. Wewe, acha mtoto wa watu wewe.
Unasemaje? Unasemaje?
Nikikukamata Matumaini.
Unasemaje? Ngoja, unasemaje?
Wewe, wewe. Ase.
Unasemaje? Unasemaje?
Utafungwa jela wewe.
Unasemaje? Aha. Yaani ndo mbinu zenu za kivita. Au ningekupa za shauri ni tempo. Hapo likilia libonge bonge. Kwa anga uniache kipumbavu pumbavu, ngoja nikufuatie huko huko ndani.
Unakwenda ukweni.
Ngoja sitoki. Siendi.
Unakwenda ukweni.
Ngoja siendi.
Haya toka. Pumbavu. Toka.
Siendi.
Kwenda. Fuck off.
Siendi. Ngoja siendi.
Aha.
Atoke.
Aha.
Atoke.
Okay.
Hapa sitoki.
Ama. Kumbinda, kumbinda.
Ngovinda.
Kumbinda.
Ngovinda, kuvinda jwani.
Aha. Wewe Jaudi eh?
Ngoja hapa atoki mtu.
Unanilazimisha. Unalazimisha ndoa.
Nakulazimisha kufanya.
Tulichomelewa kanisani, tulichomelewa.
Utajua mwenyewe.
Ah, tulichomelewa.
Aliyekwambia unioe nani?
Okay. Okay, thank you very much.
Mwanaume gani kikongo?
Ngoja nikuonyeshe, nikuletee greda sasa wewe sijui.
Siogopi greda wala nini.
Okay.
Ndio nasema hapa siondoke.
Ambapo
Niondoke? Hapa siondoke. Siogopi wala nini? Unadhani mimi naogopa? Hapa ulete greda. Eh? Atole sengo.
hata sina pamba.
Bwana! Wewe mwe kwetu mwe.
Mwakinyomo. Nikukamate wewe. Na kongoa yote makongoro yako hayo. Ala. Ambapo yuprale takataka. Wewe, umtaa mwingine nishachoka. Nataka mwanamke ambaye ananielewa. Unaniletea kumfu kwangu mimi. Pumbavu. Mimi naongea. Ona nini wewe? Unaniharibia mazingira hapa. Wewe mwanamke kukaa na mimi. Wewe jiangalie na mimi jifananishe. Asai. Ala. McDonald. Asai. Anang'ang'ania.
Komesha pumbavu. Tunajifanya na kumfu. Kumfuni na nyengo naweza kumfu. Pumbavu. Kukomesha.
Nimechoka kila siku utoe hela. Kaa hapo unategemea kulishwa.
Balozi.
Balozi ndio aliyekuleta.
Balozi.
Naomba uondoke kinywa. Choka mimi. Nikulishe, nikuvishe, ufanye kazi yoyote. Ondoka. Wewe mwanaume ujishughulishi, mimi ndio mtu wa kushughulika na kulisha. Ondoka.
Arudi ndani.
Uone wewe.
Nikachukua chakula cha nikachukua basi nikachukua chakula chakula nikipotea.
Ulikuja na nini wewe? Ulikuja na nini hapa? Hamna. Ukuja na kitu unarudi hivi.
Ananifukuza na njaa.
Naomba uende. Naomba uende.
Unajua ni mke wako
Hata kama kwa ndoa ipi?
Mungu wangu.
Nyumbani hawakufahamu na kulea tu hapa. Naomba uondoke.
We.
Kamfikishe mbali.
Ushaondoka.
Nichukue nani? Begi yangu.
Wewe umesahau nini?
Begi.
Umesahau nini?
Begi.
Begi gani? Nguo zote nimekununulia wewe.
Begi.
Wewe siku ukifukuza si unaondoka.
Unasubiri nini hapa? Unasubiri nini?
Naua
Kondomu ya Yuan.
Mwache, mwache.
Kondomu ya Yuan.
Ameshaenda.
Niache. Hawezi kuning'ata hapa.
Mwache.
Ole wako ungenitoboa. Ungenitoboa.
Basi, kazi kwangu.
Mbavu. Ala. Mtu mwenye skrepa unang'ang'ania kitu cha maana.
Amwache. Twende basi.
Taniangushe sasa. Wow.
Odi. Karibu.
Asante.
Unakohodi huko.
Vanessa, salama, habari yako?
Sasa
Karibu.
Asante Vanessa, habari za hapa?
Salama sasa hivi.
Nzuri.
Karibu.
Asante na ujumbe wako nimeagizwa na Lufingo.
Mwambie asijali, ipo katikati.
Eti ameomba, naomba ujitahidi sana kwa hilo.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Tunapika.
Asante.
Amenifukuza mimi mke wangu. Amenifukuza alafu mke wangu.
Unasema?
Wewe umesababisha mpaka mke wangu amenifukuza kunifa nani familia.
Amekufanyaje?
Mke wangu mimi amenifukuza mimi mke wangu yeye. Anifukuza mimi mke wangu.
Ni kwamba huo ni mfano mzima, serikali yenyewe ndio ilitangulia kuanzisha huo mpango.
Ha.
Unaitwa redundancy.
Redundancy.
Kama ofisi na watu 30 inatakiwa wabaki watano, kabana matumiko watu.
Ha.
Ni kubana matumiko. Na ndio maana ilianzisha mpaka mpango wa uzazi. Haitakiwi watoto na unataka kama watu foroma. Ni watoto wawili watatu ili uweze kuwamiliki sawa sawa, kuwasomesha kila kitu wapate haki zao.
Ha.
Na kwenye ndoa vile vile marufuku kuwa na wanawake wengi au wanaume wengi.
Ah, we. Ah.
Kama na wanaume wengi baki na mmoja. Kwa hiyo mkeo kakubana matumiko.
Ah, we. Kwa hiyo wewe ni serikali. Eh? Wewe ni serikali. Umeniuzi mimi alafu umeniuzi mimi. Eh?
Sasa lazima niwe serikali, nakwambia ukweli.
Ndio kuniacha mimi hivi ameniacha kabisa eti. Eh?
Yeye ana akili, wewe angalia mwenyewe, wewe mwenyewe unajitambua mwenyewe. Eh?
Siwezi kukuacha mimi.
Kuntizia nani?
Nini?
Kuntizia nani?
Ah, niko tayari. Ha. Ha. Ah, wewe.
Uko fresh?
Majirani
Sogelea umoto uone.
angivurugwa sana msaidi yake. Eh?
Nakuswalika uko fresh?
Mimi sigombani kama unafanya mazoezi mimi sigombani.
Kama wewe mwanamke sawa sawa, pita hapa. Kanyaga hapa. Kama wewe mwanamke sawa sawa.
Ha? Unanitishia mimi? Haya, na wewe hapo.
Vuka hapa kama wewe msichana. Vuka hapa.
Okay, thank you very house. Kanyaga hapa sasa. Kanyaga hapa uone sasa moto wake.
Ha.
Kanyaga hapa.
Ha.
Pambavu. Wewe unanitishia mimi? Hicho kifua ka rutebo ndo unanitishia mimi?
Wewe afu nakufurafuta wewe nakufurafuta.
Unanitafuta wapi wewe?
Nikija nikukute.
Unkuta nini?
Na bahati hatujawahi kuonana.
Wewe yule wewe hakufai wewe. Sio size yako.
Ah, una bahati mimi na wewe.
Una nini? Una nini wewe?
Mimi nimekufikia muda mrefu na bahati mimi na wewe hatujawahi kuonana. Nikija nikuone mimi.
Hatujawahi eh?
Tukija kuonana wewe mimi.
Hapo ndio nimehakikisha kabisa wewe network siko half time. Sinatafutana tu kichwani. Hatujawahi kuonana.
Wala tuje tuonane sasa.
Kabisa, yani kumbe nilikuwa naunguza mafuta hapa.
Ah, wewe unachezea mimi.
Kelele huko. Mitsubishi Brigadier. Mimi naongea na
Unajua? Haya, wale wako tuje tuonane.
Morris kelele.
Wao ongea sana, tuje tuonane tu.
Santiago. Wewe ni kwenda wapi? Wewe network wewe sifanyi kazi wewe. Mimi sio kuchezewa mimi.
Ah, sio hivyo sasa, usijibu hivyo.
Midfield. Hey!
Usijibu hivyo.
Congratulations.
Wewe tutakuja tuonane tu, hatujawahi kuonana ndio unatizara.
Unajua Senga, hatutambui thamani ya kitu ambacho unakuwa nacho, lakini ukishakipoteza kile kitu kinakuwa na umuhimu sana. Sasa kipindi uko na Matumaini hakuona umuhimu wake, wakati umeshampoteza ndio unaona umuhimu wake. Unalipa kosa kubwa sana. Sijui.
Yaani nahisi kosa nililofanya. Nahisi hata shetani ananicheka. Unajua ujanja mwingi mbele giza. Simenikuta chafu. Kitendo cha kumpotesha Matumaini na kumnyasa nyasa Matumaini, na mimi nimekosa matumaini ya maisha. Nimekosa matumaini. Hapa akili yangu haina akili mwenzangu. Yaani hapa nashinda nifanye nini? Sijui nifanyeje, lakini ningependa sana nimrudishe Matumaini. Mimi binadamu mkosaji, sina jinsi, lakini msaada wako nahisi unaweza ukanisaidia. Sijui nifanye nini mwenzangu.
Ni kweli umefanya kosa kubwa sana Senga. Kumfukuza Matumaini umefanya kosa kubwa sana, lakini sasa sijui tufanyeje, maana siku zote kitu kikipoteza kukirudisha huwa ni kazi sana. Kosa ulilolifanya yule mwanamke, unajua ni nini? Mwanamke ana nyota. Kuna mwanamke mwenye nyota na asiyekuwa na nyota. Sasa wewe ulipenda lile umbo kwamba ni umbo zuri, lakini kuna nyota ya pesa na nyota ya utajiri. Matumaini ana nyota ya mafanikio na nyota ya pesa. Sasa yule mwanamke hana nyota ya pesa na mafanikio. Matumaini ana nyota ya pesa na mafanikio.
Ndio maana yule anatumia nguvu kupata pesa.
Ehe. Ndio maana umeona anatapeli kupata pesa. Pole sana mzee wangu.
Ungekuwa ugonjwa ningesema asante nimepoa, lakini hili tatizo mimi naliona donda ndugu. Nitaponaje?
No.
Maisha yatarudije?
Unajua Senga, Waswahili wanasema kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa.
Sio ikosa.
Mimi nafikiri labda ungefanya kitu kimoja kabla tujaanza kusumbuka na kumrudisha Matumaini. Kwanza umfukuze yule aliyoko ndani.
Halafu tujaribu kumbembeleza Matumaini arudi kwako.
Hapo ndio palikuwa pananitesa hapo. Maana kila nikifanya hivi hakuna kinachoendelea. Nafurahia sura tu, hakuna sura tu basi livyo. Lakini kumbe sura na tabia vitu viwili
tofauti.
Sasa kwa sababu nilimuoa kwa Paulo, nitamuondoa kwa Paulo.
Na umwache kwa Faulo. Hapo sawa.
Ila kazi moja, hakikisha Matumaini mbembeleze hata kwa kutumia mitandao, ikiwezekana nimpate Matumaini.
Hapo sawa. Tajitahidi. Wewe unamwacha mkeo anaishi na Senga. Umekaa umezubaa zubaa. Tufuna kiti mama kinyama.
Wewe. Kwa hiyo unasema ha? Wewe unaamua kinini?
Ha!
Ati kina Senga? Mwache. Unajua ni kama mpirani wanaingiza, angechoka mchezaji huyu wanaingiza mwingine. Ndio waliomwachia.
Hebu rudia.
Sasa na mpira kusema angechoka mchezaji huyu wanaingiza mwingine.
Kwa hiyo wewe mkeo anacheza namba ngapi?
Ndio sijui.
Samahani bwana. Wewe ndo Kinyambe nimeelekezwa?
Hapana, Kinyambe ni huyu.
Aha. Ah, ndo huyu.
Mimi.
Ah. Sasa nasikia ndo unaishi na dadangu Vanessa.
Wewe naishi mimi na bana dada yako mimi aliniacha yule, yuko sasa hivi yuko anachezea timu nyingine sasa hivi.
Mkeo anacheza namba ngapi?
Eti timu gani?
Eti 15.
Ulimsajili dadangu? Ulimsajili?
Ameniacha mimi sasa hivi yuko na mtu mwingine.
Eh.
Hebu ngoja. Hao anachezea Mbeya City. Anachezea Mbeya City.
Ngoja kwanza, amemsajili dadangu, amsajili vipi yani?
Sijui, muulize.
Huyo Senga ndo nani kwanza?
Senga ni kababu kamoja hivi kaze fulani hivi ndio kamemchukua nani mke wake.
Eh. Ah, haya bwana, haya asante bwana.
Haya, umfurafute sawa na wewe zamu yako.
Kini?
Hivi wewe si ulikuwa unaishi na dadangu afu hujatoa chochote wewe? Si ndio wewe?
Oh, namshangaa huyu.
Eh? Eh? Sio kushangaa huyu.
Ndio huyu anasema nirudi naye tena.
Wewe.
Huyu Zuzu. Yaani umeanza matusi hapa hapa. Alafu wewe.
Wewe. Wewe ndio mimi nimetoka zangu kuangalia shamba unasema sasa hivi nina maongezi.
Wewe Zuzu bwana, baki hapo hapo na uzuzu wako. Maana kuna kumchukua mkeo na mwachia msu Zuzu.
Wewe.
Endelea kukaa hapo hapo na ujinga wako.
Nenda zako.
Wewe guru.
Nenda zako. Eti mimi unanisema mimi unaniambia sijui nini. Mimi naacha mambo yangu unaniambia ni nikamchukue sijui nini nini nini. Katia taarifa kwa mwenyekiti kama moyo unakuuma sana. Kamwambia mwenyekiti kusema kuna mtu amemwacha mke wake ili fungulie jarada uanzishe kesi za mahakamani. Ukamalize viatu pale pale kwenye kesi za mahakamani. Tena urudie tena, urudie tena. Ala.
Wewe mtoto mpumbavu sana.
Kwa hiyo mimi nakwambia, yaani mimi unadumu wewe, unadumu. Hey, unaishi vizuri na mimi. Unaishi na kizee kile ukongoroka.
Yaani unataka mimi niwe na wewe? Mimi nakuonaje? Naona kama wewe mtambo kabisa, yaani naona kama pompompo.
Wewe.
Kama poyoyo.
Yaani mimi yani ni ojiri no. Yaani ni wale wavulana toleo la kwanza, kama ulisikiaga kiwanda kimezalisha toleo la kwanza ni mimi sasa. Zee za wazee.
Naona kama humu hamna kitu kabisa humu.
Wewe. Niko sawa.
Yaani mimi nakuona kama pompompo, ndio maana kama mke wako alikufukuza hivyo hivyo.
Ha. Mbona na wewe tena walikufukuza, tulifukuza siku moja tena wewe.
Kufukuzwa? Haya kuhusu.
Tuachane nayo tuangalie tunamaliza kivipi ili swala hili mimi niendelee kufanya matumizi.
Kona nihakikishia kweli mimi nitaishi katika maisha mazuri kabisa.
Yaani haki ya Mungu tena.
Unasema?
Aloishi vizuri.
Na pia tena kwangu sasa mtambo kabisa.
Sawa. Yaani wewe, yani ungenikubali tu mimi. Alafu unanyota sana wewe, unanyota sana.
Na nyota eti?
Unanyota na mwezi.
Bongo. Hey.
Ni
Aisee kweli. Alafu yule mwanaume yule King Kong yule. Mimi ndo nilikuwa namshauri, panda miti, fanya hivi.
akala
Eti ameuza miti, anajifanya eti anakula hela, amepata mamilioni eti anakula na yule Kishtobe wako yule.
Ah.
Sijui hivi ulimpata wapi yule mwanamke?
Ha?
Yule mwanamke mbona kama Mission Town yule?
Ah, yule walinirushia kwenye simu nikadownload.
Ni wa Mbeya kweli yule?
Kuna jamaa yangu fulani akadownload akaniachia akasema bwana huyu hapa mwanamke nikaishi naye.
Walikurusha kweli yule ulitumiwa kwenye Bluetooth yule? Yule.
Kwenye simu.
Maana hata hajielewi Mission Town.
Eh.
Hey, yuko kibiashara zaidi.
Kwa hiyo we safi eti. Tunamaliza eti.
Bado sasa hapo bado sijajifikiria fikiria, sijakubalia kubalia.
Ha, utajifikiria nyumbani tukifika tu na kuacha ujifikirie kwanza. Sawa.
Sasa wewe unakaa wapi? Maana mimi toka siku ile nilivyofukuzwa nakaa na dandia dandia tu sehemu ya kukata ieleweki, mara kwa shangazi, mara kwa bi mkubwa.
Eh. Haya.
Sasa nakaa kwa shangazi huku.
Ah, mimi niko mimi si unajua mimi ndio mjanja niko kwenye geto la rafiki yangu.
Wewe unakaa wapi sasa? Ha?
Eh.
Yaani mimi niondoke nikakae na wewe kwa rafiki yako?
Basi tukakae mle mle kwa bibi.
Wewe mtambo kabisa hapa, mimi nataka niahirishe kabisa.
We, kuna chumba ameniachia bibi, tukae kwa bibi mle mle, kuna chumba changu ameniachia bibi.
Ah, chumba kipo kwa bibi yako.
Eh, amenitengea kabisa chumba changu.
Hapo sawa, kama kwa bibi yako sawa.
Eh.
Tena unasema tena tukakae tena geto kwa washikaji, unataka tena mimi nianze kulelewa?
Ah, mi mjanja yani, kuna chumba pale kwa bibi amenitengea kabisa chumba, ningemaliza tu kupika ndio kinabaki ni chumba changu.
Ah, kama kwa bibi yako hapo sawa.
Angemaliza tu kupika. Eh, jikoni yani, angemaliza tu kupika jikoni ni chumba jikoni wewe pale. Ah, eh.
Jikoni.
We, ningesahau. Inafikaga motoni miguuni, miguu ningesahau.
Mtume roho yangu isee, mtambo si niahirishe.
Eh. Ah, usiahirishe sawa. Twende. Sawa. We.
Sasa ngoja nikachukue nguo kwa shangazi au ngoja nikapafahamu kwanza, alafu nikisha pafahamu, alafu nitaenda utanisindikiza, nitachukua nguo, alafu tutaenda eti.
Eh. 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 Eh, yaani ongeza fahamu tu.
Eh.
Niachie hela ya matumizi niendelee kupika wewe kachukue nguo.
Ha!
Eh?
Ha! Aise, huu mtambo kabisa aise.
Ha.
Mimi hapa naona nataka niahirishe tena.
Haya basi tuende wewe kakajue tu, au tutamaliza kila kitu sawa.
Eh. Ah, hapo sawa.
Tuende.
Sasa tunapita ni wapi? Ni huku ni huku?
Ni huku.
Huku.
Ah, ni huku kumbe bwana ni.
Tupite huku we. Eh.
Sasa unajua kusahau.
Tupite huku. Hii si ndio njia nzuri.
Eh.
Huku kwenye mahindi ya watu.
Nitembee na kula linani?
Nini?
Yananiuma meno. Hey.
Yanaguma meno?
Eh, nitembee na kula hili linani hili.
Eh. Sasa mbona unatembea haraka haraka?
Eh?
Unaniacha?
Usirudi na kuomba.
Samahani kidogo. Zile gari tano ulishaweka bandarini? Ah, ile milioni 50 ambayo bado eh. Sasa nitatuma na ile milioni 200. Msijali, mtapata. Haya. Mzee, sameane.
Hamna tatizo bwana.
Unajua tena hizi biashara zetu hizi. Sameane kidogo mzee.
Sawa sawa.
Sasa mzee, hapa naona utaratibu umekamilika.
Mamu.
Mwenyekiti, mjumbe hapa kashaka saini zake.
Wote mmepita.
Ila nakushukuru sana ndugu yangu.
Ya, asante sana.
Umesema shamba zuri.
Ah, tunamwamini Kabulasa. Mefanya kazi kijana.
Ni kweli kabisa.
Tafuta.
Sasa utaratibu wetu mzee Senga kwamba nikakuingizia hela benki na wewe uangalie kwamba zimeingia ndipo usaini hapa.
Oh, hamna shida.
Mwe, umetajirika mume wangu mwe.
Tatizo.
Sasa mzee, niamini, unajua mfanya biashara mimi mkubwa. Niamini tu hapa usaini tumalize kabisa.
Saini tu. Saini.
Alafu nitakupa tu hela.
Ngoja. Ngoja. Huwezi kusaini kabla fedha zijaingizwa benki.
Hey.
Oh.
Mume wangu saini hapo.
Subiri ziingizwe benki ndo tutasaini.
Oh.
Hey, mume wangu. Hii t-shirt uliyovaa ni ya wapi hii unavyoiona?
Sasa na wewe unaniswali kama swali.
Angalia hii t-shirt ya wapi?
Nasema gweke pofu. Sio unajua kabisa Mbeya City.
Aha. Sasa huyu hapa, huyu hapa ndo mfadhili wa Mbeya City.
Sasa unaniswali kanini? Eh?
Ndio mkurugenzi mzee.
Mbeya City ikipata matatizo, huyu ndo mtatuzi wao. Sasa una wasiwasi gani? Sasa.
Yaani kumbe huyo kiboko jadia. Ndio maana mabao kwa kwenda mbele.
Mzee wangu.
Wewe lete mwanangu, lete.
Ndio.
Hapa hamna mfurugo.
Ndio kabisa mzee wangu. Kwa saini tu hapa.
Ah, hiyo haina tatizo hiyo. Kwa niandikaje hapa?
Hapa usaini mpaka
Jamani, habari za leo?
Sawa. Tuma.
Samani, sisi ni maafisa wa polisi upelelezi kutoka Dar es Salaam.
Ah.
kitambulisho kiko hapa.
Huyu amini polisi?
Iko wapi sasa?
Binti anatuhumiwa kwa mauaji.
Eh?
Binti chini ya ulinzi.
Ha!
Na wewe mzee pia chini ya ulinzi. Kwa hiyo unaishi na mtuhumiwa.
Mwe. Tata mwe nitajuaje mimi mpomu kunyasa nyasa tu? Mimi najuaje kujitumiwa? Mweba.
Afande kamata huyu peleka, kumbe muuaji na yeye.
Mzee.
Sangapi mweba?
Simama, simama twende.
Nsijaua mimi.
Simama, simama twende.
Mwe, sikiliza nani? Mtumiwa kafanyaje? Sawa mamu. Nani? We, kabla sasa njoo hapa.
Ehe.
Sikiliza.
Fanya haraka.
Samahani afande. Nani? Sikiliza. Aka maisha mwanangu. Hizi hela nitaka kupata, naomba ongea nao vizuri, wapate wenyewe, mimi waniache uhuru. Tafadhali wote hapa tunatafuta maisha.
Jamani, afande, samahani.
Ndio.
Ni heri hizi hela zote za shamba tunawachieni.
Alete biki sasa hivi, lete biki.
Mwacheni, mwacheni Senga.
Lete biki. Ah, sasa ile seni ya kwanza ile mzee wangu.
Sawa afande.
Sawa.
Fanya haraka.
Fanya haraka saini ile ya kwanza ile. Saini sasa mzee, ile ya kwanza ile.
Niandike.
Andika mimi Senga Kijumule.
Senga Kijumile Mwalulesa.
Saini haraka.
Nakubali mwenye kwa hiari yangu.
Nimeamua kumkabidhi shamba.
Nankabidhi taratibu sasa. Nankala nafanyaje?
Namkabidhi ndugu Lufingo Kizaudi Kajange.
Nankabidhi ndugu Lufingo kwa sauti bila kulazimishwa na mtu na akili yangu taslimu.
Of course. Siweki.
Of course.
Huyu usiandike hiyo. Haya leta. Sasa afande, kama tena huyu mwanamke ndio muuaji.
Ah, twende.
Sasa mke wangu tena ndiye nati nimemalizana.
Mimi mwanamke. Afande, ananiita mimi mke wake.
Acha, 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 acha.
Ananiita mimi mke wake. Utaniita mimi mke wako mimi.
Samahani, samahani. Samahani.
Tunaona sasa.
Jamani.
Tungekuwa gerezani sasa hivi.
Yaani
Na gereza nje, sio tupeleka gereza gani? Hivyo tupeleka gereza gani?
kange tena hapa Mbeya hapa igereza lya nani?
Hey. Lipi?
Songwe.
Wapi?
Songwe.
Songwe mama!
Haki za binadamu zimepigwa roba. Haki za binadamu zimepigwa roba. Yaani kule ukitoka kule nondo umenenepa kurudi nagombea umisi.
Hebu rudia tena, unasema wapi?
Unashika adabu na heshima vyote taslimu.
Ndugu yangu, bora tumewachia.
Lakini tunahangaika na maisha ni pesa kwa sababu ya roho zetu.
Lakini Senga,
Bora kuwe hela kuliko kunipeleka kule.
Senga, lakini leo tumetaka wewe. Huyu mwanamke sio kuishi na wewe. Huyu mwanamke mkosi. Matatizo yameanzia kwa Matumaini ulivyomwacha.
Kwa kumbe kumwacha Tumaini ndo nkosi.
Ndo mkosi wote.
Kwa nimeingia nkenge.
Ha! Hasa umeingia nini? Matumaini ana mikosi, huyu mwanamke ana mikosi. Matumaini umemwacha bure. Hii laana yote ya Matumaini.
Kwa kifupi, kitendo cha kumwacha mke halali na kwanza kuhangaika ovyo ndio nkosi huu na laana hii.
Ndo jibu. Nipe 5.
Mwe kwa hela zangu pyela katu.
Ulinipiga, nimekufumania na ule mwanamke. Ukamchukua mkeo, mkanipiga, mkanipiga. Nikaamua kusaidia. Umeona sasa? Huyu mwanamke mkosi Senga, huyu mkosi. Yule mwanamke wako Matumaini hana bahati, anangekewa yule.
Simenikuta chafu.
Oh.
Simenikuta chafu. Nta yani
Sasa hapa tunafanyaje? Shamba la miti ndo limekwenda.
bana haya yaache tumeokoa roho.
Sasa
Kukaa kwenye gereza na mimi niko duniani kwa uhuru. Uhuru ni kitu kikubwa duniani kuliko mambo kama hayo.
lakini si umetaka mwenyewe, si umetaka mwenyewe lakini si umetaka mwenyewe. Sasa mimi nakwambia phone unaondoka, unamaanisha nini? Eh?
Nasemaje?
Tunaomba lifti.
Ah, lift eh. Watu wafungulie mlango hapo. Baby. Dakika mbili.
Senga.
Ah, mzee, kwa kufungulie mlango. Ah.
Ha?
Achana nao wao.
Ah, acha nafungulie.
Sitaki lifti wala sitaki lifti.
Sitaki hata lifti yenu, sitaki.
Baby, achana nao bwana. Niambie.
Senga.
Samahani, unajua tumesimama bahati mbaya.
Kumbe watu walikuwa matapeli.
Yaani wewe ndio kunifanyia mimi hivyo?
Mzee, ulisha saini wewe.
Mimi.
Unaona?
Ha?
Ila Senga mimi nilikwambia huyu mwanamke pamoja kuwa
Hebu niwaachilie.
anamkosa lakini kumbe tapeli.
Nasema hebu niwaachilie hapa. Niwaachilie.
Senga unaenda wapi?
Mimi niwache nakula mtu. Nakula mtu.
Sasa Senga
Ngumiro pali ya mundu une. Anasema niwaachilie.
hapana Senga, mwache.
Nasema nini?
Wache waende Senga.
Niwaachilie.
Senga, Senga.
Niwaachilie.
Hivi Senga nini sasa?
Mimi nasema niwaachilie.
Wewe hebu usivue nguo Senga.
Nakula mtu mimi.
Wapi barabarani wewe?
Nasema mimi nakula mtu.
Wewe Senga wewe. Wewe Senga wewe.
Niwaachilie mimi.
Wewe Senga wewe.
Niwaachilie kabisa.
Wewe Senga. Wewe.
Mimi nasema niwaachilie.
Wewe Senga.
Ndekesha. Ndekesha mimi.
Wewe Senga.
Na habari kabisa.
Senga na mimi nitalala hapa tu.
Mimi nasema
Sawa. Nitalala hapa tu. Twende.
niwaachilie.
Senga.
Nakula nyama ya mtu.
Nyama ya mtu ya nini?
Mimi nakula ndekesha une. Bana. Nasema
Nisaidie corona kichaa.
niwaachilie.
Corona kichaa. Saidieni.
Nasema mimi nakula mguu wa mtu. Nakula.
Saidie.
Haiwezekani. Mimi nakula. Mimi nakula mpaka barabara.
Nimechoka, naomba mnisaidie.
Mpaka barabara nakula. Niwaachilie kangi ndekesha.
Utulie, naumia mimi.
Ngolyo mundu una ngolya.
Achana naye.
Unaliojo eti?
Ngolyo mtu.
Unaliojo?
Kangi ngolya.
Acha. Senga acha.
Ndekesha.
Senga acha, tulia Senga ndugu yangu tulia.
Na sasa una ngukomesha. Ngolya nunsewo.
Nimechoka Senga, utulie.
Ndekesha.
Senga.
Wewe ngolya firigisi yako.
Nitakupeleka Mirembe Senga.
Ndekesha.
Sikulekesi.
Ngolya firigisi. Upilike.
Koromanya.
Ndekesha. We mzee, mzee. Simama, simama hapa mzee. We mzee simama. Nikikukamata. We mzee nikikukamata.
Ina maana unaleta mfurugo.
We mzee nikikukamata njoo mwenyewe kwa hiari yako.
Unaleta mfurugo.
Isakuno. Twale kinyambe hicho.
Aisee, we mwanaume ni noma.
Eh.
Unajua Kinyambe, mimi mara ya kwanza nilivyokuwa nakuona pale nyumbani, nilikuwa nakuona kama we pompompo poyoyo kabisa yani.
Eh. Eh. Amna.
Kumbe ndo mwanaume ambaye yani unafaa kabisa katika dunia hii. Kumbe una akili zako timamu, wewe ndo mwanaume sasa.
Ah. We mimi sio kwa hiyo mimi ni mdogo wake.
Eh.
Eh.
Yaani wewe ndo unafaa kabisa kuwa mwanaume, maana unanipendezesha. Umeanza kunifanyisha, unanifundisha, unaninunulia na vimini na nywele za wazungu mawigi.
Ah. Ah. Mimi si ndo mjanja, ndo mjanja kabisa.
Aisee. Ila wewe kweli mjanja.
Hii hapa hii.
Eh.
Akasema 500 nikatulia. Alipofika 150 akasema nikafanya hivi. Ah, akanitupia. Nikasema ndio lazima upendeze mke wangu, si nakupendezesha eti.
Hivi. Aise, alafu kitu kingine ulichonifurahisha, yaani tu siku ngapi hizo tumekaa mimi na wewe, kitu unaona kitu tayari kabisa
Eh. Eh. Salio linasema eti.
linasoma.
Ah,
Yaani siku mbili tatu tu kitu kinasoma.
nilifinyia akasema huyu nisicheleweshe.
Umeona?
Huyu.
Yaani wewe noma, hapo damu yako inaonekana inachemka sana eti.
We, anafurahi mama akisikia swala hili, anafurahi mama.
Alafu mimi nashangaa kale kazee.
Eh.
Yule mzee alikuwa King Kong eti.
Ah, kale kazee sumbufu sana.
Yule mzee kabisa. Kazee kazumbufu kale. Nimetoka naye mbali yule baba yule.
Ha, metoka shambani eti.
Na wewe hapo sasa ndo unaanza kuniuza.
Eh.
Yaani nilitoka naye mbali kimaisha.
Ha.
Hata mimba sipati. Kila siku tu nashangaa tu kila siku lakini hamna kitu.
Ha.
Yaani ni balaa tupu.
Basi wewe mvilimivu, mvilimivu, umevilimia sana.
Hey! Nimemvumilia kweli ka King Kong lakini akatotoi wala nini.
Yaani umevilimia sana, umemvilimia sana.
Sema ndo tulikutana wote huko Mwakale, tulitoka naye Mwakale.
Inalia loud speaker. Loud speaker.
Ah, loud speaker.
Eh.
Na wewe kadogo tu aka kameanza kuongea tangu lini?
Ah.
Alafu mimi nilikuwa sijui kama wewe ni msanii eti.
Ile ananiomba ile mimi.
Nilikuwa sijui kama unaimba pale, nilikuwa sijawahi kukuona kama unaimba.
We, nacha.
Yule mwanamke wako yule ameshindwa hata kupata chochote.
Eh. Mimi nacha we.
Kazi hiyo nyingine.
Kwa umbea huyu. Huyu hapa kaleta umbea.
Za siku hizi.
Ananiuzi mimi.
Imewaka.
Watu tunafanya, watu tuko tuna enjoy katika maisha yetu. Alafu eti mtu anakuja hapa anakuja kutuharibia mudi.
Kuna matatizo, nisikilizeni.
Matatizo ya nini? Yeye ongea umbea wako eh?
Senga kule imekuwa chizi.
Ha.
Senga imekuwa chizi.
Tuambie habari za Senga.
Bwana ni vipi?
Eti anatuletea si habari za King Kong hapa.
Hizo
Senga kachanganyikiwa, utakatufanya mpango tumpeleke Mirembe mimi ambie.
Unatuletea si habari za King Kong. Sijasema. Mirembe?
chizi.
King Kong amekuwa chizi.
Kichaa chizi.
Amekuwa chizi na kichaa.
Ah, wewe.
Sasa kama amekuwa chizi sisi tukusaidieje?
Chizi hiyo.
Eti wewe kinyama. My cabbage. Eti sisi tumsaidieje eti?
Ah, wewe kwani sisi ndo
Ndo madokta wa Mirembe sisi.
madaktari sisi? Ah?
Wewe. We na wewe King Kong.
Yaani mimi naambieni mtu anaumwa.
Ah, wewe.
We, usituambie habari za King Kong hapa.
Wasema
Habari za wewe na King Kong huko, peleka huko mbele ya safari. Haya, changanya miguu haraka.
kamalize naye sawa? Nenda kamalize naye.
Changanya miguu. Wewe unadhani labda mimi kama nina kitu hapa ndio siwezi nikarusha mateke.
Wewe.
Pumbavu kabisa. Hapo mmeoa Shaolin Temple kabisa hapa.
Ehe, hapo safi. Sasa nianze kukupa live kwamba na ya kuanza sasa, jinsi ya kuanza. Baby nakupenda mwenzako naumia mama.
Nami nakupenda mwenzako, naumia kaka.
Usiku silali mwenzako nielewe baby.
Usiku silale mwenzako, nielewe pia.
Baby nakupenda mwenzako naumia mama.
Nami nakupenda mwenzako, naumia kaka.
Usiku silali mwenzako nielewe baby.
Usiku silale mwenzako, nielewe pia.
We mbona ni mzuri kiasi hiki? Mzuri namna gani? Una uzuri wa hivi eti? Eh? Sijui nikwambie, sielewi, nikwambie kinini ili unielewe mimi kwamba nakupenda eti. Eh? Mimi nakupenda sana ila naomba usijue kwamba nimekuambia nakupenda na kuomba sana. Maana nakupenda kutoka moyoni ila ukijua mimi nitaona aibu kwamba nimekuambia nakupenda. Hivi mrembo ni Kiingereza eti? Naongea sawa hiki Kiingereza kusema ni mrembo eti. Eh? Kama siendi sawa ni sawa, mimi sijui huko huko, wanajuaga huko huko. Sijui nikwambie, mbona nashindwa jinsi ya kuanza, nianze je, nianze je? Hebu nielekeze wewe mwenyewe.
Mimi hapa nakuona sijui nakuona unaje, naona kama wewe mtambo.
Uzuri ulichagua wewe mwenyewe kwa Mungu au alikupa wewe mwenyewe eti?
Nakuona kama pompompo kabisa hivi.
Ah, mbaya sana. Baby nakupenda mwenzako naumia mama.
Nami nakupenda mwenzako, naumia kaka.
Usiku silali mwenzako nielewe baby.
Usiku silale mwenzako, nielewe pia.
Baby nakupenda mwenzako naumia mama.
Nami nakupenda mwenzako, naumia kaka.
Usiku silali mwenzako nielewe baby.
Usiku silale mwenzako, nielewe pia.
Hivi na eti kwanza najua jinsi ya kukwambia eti. Naenda sawa eti. Kwanza nianzeje nikwambie kwamba nakupenda kwa kutoka moyoni, nielekeze wewe mwenyewe ili niseme kitu ambacho hutakataa eti. Si ndio wanasemaga hivyo, kama mtu unampenda kutoka moyoni wanasemaga nakupenda eti. Au nimekosea eti. Haya, sema nianzeje ili uelewe, ili ungeniambia tu sema hivi, ningesema tu ta tunamaliza kile kitu. Ila wewe, wewe ni mrembo wewe, wewe. Hivi na mimi ni mzuri nilivyo hivi kweli eh? Tunaendana kweli? Ah, mimi sidhani kama tunaendana. Mbona mimi mbaya hivi eti? Lakini utanibadilisha si sawa na tabia eti.